Naamini kila mtu amepata mshtuko kwamba mtu aliyekuwa anamwamini, mtu ambaye alikuwa hana hata chembe za kuhamia CCM, lakini ghafla akawaacha wenzie akakimbia mapambano, alafu kahamia Chama cha Mapinduzi. Mimi nafsi nataka niseme kwamba ningesikitika sana, ningelia sana, ningepata shida sana kama ningesikia Chadema imehamia CCM. Lakini taasisi kama Chadema bado ipo. Aliyehamia CCM ni mchungaji Peter Msigwa. Amehamia yeye binafsi na haijahamia taasisi. Na nataka kuwasihi wenzangu kwamba kuanzia leo ni marufuku kumpenda mtu. Katika maisha ya siasa, mwanasiasa hawezi kuaminika. Tuipende taasisi ya Chadema, sera na itikadi, tusimpende mtu. Mimi leo hii hata ningesikia Mbowe kahamia CCM, kala vyao kahamia, siwezi kusikitika. Na iamini nafsi yangu mimi ni namna gani Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kutetea wanyonge. Mwenyezi Mungu ameniweka sasa sauti, ameniweka sauti ya wasiokuwa na sauti. Mwenyezi Mungu amenipa macho yasiyokuwa na macho, amenipa masikio yasiyokuwa na masikio. Kwa mimi ni msemaji wa wanyonge, ni msemaji wa ambao hawawezi kusema, ni msemaji ya watu ambao ni waoga. Mimi sio mwoga, hivyo naiamini taasisi ya Chadema kwa sera, naiamini taasisi ya Chadema kwa itikadi, naiamini taasisi ya Chadema kwa mienendo ambayo tangu kinaanza chama mpaka hivi sasa matukio mengi aliyofanya kuwagomboa wananchi na kuhakikisha wamekuwa kisemeo kwa Watanzania. Kwa hiyo usimwamini mwanadamu, hasa akiwa mwanasiasa. Lakini pia napenda kutoa challenge kwa mchungaji Msigwa. Mchungaji Msigwa alisema kwamba akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa, na mara nyingi neno akilitumia bungeni mpaka kwenye mikutano ya hadhara. Sasa yeye amekubali akili ndogo imuongoze yeye, ni aibu yake yeye na familia yake. Lakini mimi kama Chadema nipo imara, nitaendelea kuwa Chadema. Siwezi kumpenda binadamu yoyote kwenye siasa baada ya kuipenda taasisi. Mimi namwamini kiongozi yoyote wa Chadema na mkubali kwa sera, kwa sababu sera za Chadema ndio muongozo wa kila mwanachama na kila kiongozi. Kwa hiyo namwamini kiongozi aliyoko Chadema kwa sera, lakini endapo atahama Chadema, atakiuka misingi ya Chadema, siwezi kumpenda na siwezi kumlilia. Ameenda kuanguka yeye na anguko lake. Yesu amewahi kusema, kuambia wale mabinti kwamba jililieni nyinyi na nafsi zenu, msinililie mimi. Kwa hiyo kila mwanachadema aliyopo sasa ajililie yeye, nafsi yake ikoje, ipo tayari katika kuwapambania Watanzania? Nafsi yake ipo tayari kuto kununuliwa? Sasa usimwamini mwanadamu, iamini nafsi yako, muamini Mungu, iamini taasisi ya Chadema na sio kumwamini mtu mmoja katika Chadema. Mtalia sana mtakaposikia Mbowe anashirikiana na watu wa CCM kuhujumu Chadema, mtalia. Lakini kama unaamini kwamba Chadema ni taasisi, Mbowe utamwacha aende, taasisi tabaki na watu wenye moyo na watu imara. Hivi leo nataka niwaambie hivi, mnataka kuniambia kwamba Peter Msigwa alikuwa ni zaidi ya Dr. Slaa? Mnataka kuniambia kwamba Peter Msigwa alikuwa ni zaidi ya Zitto Kabwe? Mashinje alikuwa ni katibu wa chama, katibu mkuu wa chama. Mnataka kuniambia Peter Msigwa alikuwa ni zaidi ya yule alikuwa katibu wa chama? Hebu tuachane propaganda, tusilie. Swala la Peter Msigwa ni funzo, ili funzo litufunze kuwa imara zaidi zaidi ya jana. Lakini pia nampongeza Peter Msigwa kwa kipindi alichokuwa Chadema, ameibua vipaji vya vijana wengi imara na amewaacha wakiwa imara. Nipongeze sana sana kwa kitendo alichokifanya Peter Msigwa kwa kipindi ambacho yeye alikuwa ni Chadema. Aliwaibua wengi na wengi wapo imara. Ameondoka yeye, ameacha Chadema ikiwa imara. Lakini amekubali kuongozwa na akili ndogo. Mwache aongozwe na akili ndogo. Lililompitia yeye sisi hatulijui, ni siri yake na nafsi yake. Lakini machozi ya watu yanalipwa duniani hapa hapa kabla ya kufika mbinguni.